أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته في خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية من عند الله، تحية مباركة طيبة، فأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Ndugu Waislamu, kama tunavyojua kwamba sifa ya binadamu ni kwamba anahitaji mambo mawili muhimu. Anahitaji kula ili kiwiliwili chake kiweze kuendelea kuwa hai, lakini hizi kula ziko za aina mbili. Kuna kula ambayo inailisha kiwiliwili na kuna kula nyingine inabidi tuilishe roho yetu. Kama tunavyosikia msemo maalum unaosema walaisa lilaishi faqat yaishu linsan, kwa maana kwamba hii aisha inakusudiwa hapa si maana uhai, ni kwamba si chakula kile cha mkate ambacho tunakijua sisi, au kama ni wali au chakula chochote ambacho ni maarufu katika jamii yoyote, sio kile tu ambacho anakihitaji binadamu ili aweze kuendelea kuishi katika maisha haya, bali anahitaji chakula chingine, anahitaji chakula cha roho vile vile. Kwa hiyo binadamu anahitaji vyakula viwili muhimu sana, ni chakula cha kawaida tunachokijua na vile vile ni chakula cha roho. Na hichi chakula cha roho ni muhimu hata kushinda hichi chakula cha kimaumbile ambacho tunakijua, kwa sababu kama mtu ana roho maanawia anaweza kusurvive muda mrefu zaidi kushinda kama ataikosa ile roho ya kimanawia, kwa maana kwamba atakosa kile chakula cha kiroho, anaweza kupoteza maisha mara moja ikiwa atakosa chakula hichi cha kiroho. Kwa hiyo tumeona kwamba jamii yetu hii au community yetu hii ya Kiislamu iliyopo Slough ina muda mrefu pengine imekuwa ikikosa hichi chakula cha kiroho. Kwa hiyo leo hii kutokana na jitihada za mashehe wetu waliopo hapa katika jumuiya hii, inshallah tumeweza kufanikiwa kukuleteni mashehe wetu hapa. Wawili ni kutoka sehemu za mbali na mmoja wetu ni kutoka hapa hapa katika jumuiya yetu hii ya Slough, Sheikh Sabri. Kwa hiyo tutakuleteni chakula cha roho kwa muda hao ambao hautopungua masaa mawili hapa. Kwa tunachokuombeni ni kwamba akili zetu zote ziwepo hapa, tuwasikilize mashehe hawa wametutayarishia nini leo hii. Lakini kabla ya yote hayo, kama ilivyo kawaida, khairu ma naftatihu bihi kulla aljalasat huwa Qur'anun Karim. Kwa hiyo leo hii ataisoma mbele yetu hapa kijana huyu Muhasin Nasir. Kwa hiyo falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الذي أعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa nabiyyuhu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Baada ya hayo nafikiri kama tunavyojua tuko nyuma ya muda kidogo, tumechelewa kiasi fulani. Kwa Kwa hiyo nadhani tusipoteze muda, tumkaribishe shekhe wetu wa kwanza hapa ili aweze moja kwa moja kutuletea kile ambacho ametuandalia kwa siku hii ya leo. Falyatafadhal Sheikh Nasr mashkuran. Samahani, nafikiri ataanza mwenyeji wake hapa Sheikh Sabri. Nafikiri ni vyema kwanza kuanza mwenyeji ili amwekee mazingira vizuri. Kwa hiyo Sheikh Sabri anaamua kuwa yeye ni wa mwanzo, atakuwa ni kinara, baadaye atafuatia Sheikh Nasr hapa. Tafadhali.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، والصلاة والسلام على من بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن الدين كما شرع، وأن القرآن كما أنزل، وأن القول كما حدث، وأن الله هو الحق المبين. ذكر الله محمدا بخير وصلى عليه وحياه بالسلام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chetu na mtume wetu na kiongozi wetu na mwalimu wetu Muhammadun hubbil qulubi wa dawaiha, Mtume Muhammad kipenzi wa nyoyo na dawa wa matatizo yote. Basi sina budi pia kuwakaribisha wageni wetu watukufu, Fadilatu Sheikh Al-Allama, shekhe wetu kigogo huyu tunajivunia kweli kweli kwake. Mimi namuita Mufti Diyar al-Baritaniya. Mwenyewe hapendi sifa, na miongoni mwa tabia za wacha Mungu huwa hawapendi sifa. Ni mufti wa London kwetu hapa kote Baritani, hapa ya Britain.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Tukitatizwa na lolote katika dini, samahani, tunaomba watakaohudhuria jamani, wakati mhadhara umeanza basi wasiwashughulishe Waislamu.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa mhadhara bado unaendelea, waingie kimya kimya, halafu wakae kitako. Kwa hivyo nikiwa hapa mimi leo nitaanza kutaja sifa za Sheikh Nassor Al-Jabri, basi mdomo wangu na ulimi wangu na maneno yangu yatakosa fadhila, yatakuwa hayana adabu, kwa sababu sifa zake nyingi itabidi nizitie kasoro. Lakini sisi tumemuomba, alhamdulillah, tunakubali kuitika wito wetu chini ya msaada, chini ya mchango, chini ya himaya, chini ya usimamizi wa ndugu yetu na mwanaharakati vile vile kabambe, mwanaharakati mashuhuri Sheikh Saif Al-Miskri hafidhahullah, ambaye yuko mbele yetu hapo, naye ni kigogo mwingine huyo, siku zote hujiweka nyuma nyuma, hata kwa tawadhu na uchamungu wake, hata kukaa mbele hapa leo akasema basi anachelea hata kukaa mbele, anasema basi inaweza kupatikana nau'un min ar-riyai, kama kwamba anajionesha hivi. Subhanallah, watu wamefika katika daraja nyingine bwana. Sisi tunakamata microphone kila wakati, kuna wengine hata kuikamata microphone wanaona subhanallah, wanaogopa kwamba labda pataingia ria ndani yake. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atufikishe katika daraja za watu kama hawa. Na maudhui yetu ya leo, pasina kupoteza muda, tumeitana hapa tuzungumzie mada muhimu mno, mada ambayo nafikiri tulio wengi, sio tuliohudhuria hapa tu, umma wote wa Kiislamu wanahitaji kuisikia na inabidi ikaririwe tena na tena na tena. Umoja na da'wa katika Uislamu. Hadha huwa unwanu hadha almajlis. This is the headline of this gathering. Leo tumekutana hapa tujifunze kwa nini Waislamu sisi tuko katika hali tulionayo. Tuko wingi, nyuso zetu ukiziona alhamdulillah. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa nyuso zote hizi zilizohudhuria hapa, nasallallahu bil islami an yunadhiraha. Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri, akutieni bashasha katika nyuso zenu, na vifua vyote hivi vilivyohudhuria hapa vikaacha yao mingi. Nasallallahu bil islami an yashrahaha, Mwenyezi Mungu avifungue na avizidi kuvitakasa vifua hivi. Na tunamuomba tena ya Allah, kama jama'na fi hadhihi dunya tahta dhilali ta'atihi, kama alivyoweza kutukusanya akatupa taufiki tukaja hapa duniani katika kivuli miongoni mwa vivuli vyake vya kheri. Tuna hapa tumekusudia Tuje kujifunza nini maana umoja wa Kiislamu na matatizo gani tunayo, na Sheikh atatupa ufafanuzi kwa kina. Basi tunamuomba tena Mwenyezi Mungu an yajma'ana yawmal qiyamati fi dari karamatihi.
Amin.
Huu mkusanyiko usiishie hapa tu Slough ama London ama Leicester ama Zanzibar ama popote pale. Mwenyezi Mungu atukusanye tena fi dari karamatihi, katika nyumba yake tukufu ni pepo hiyo, yaumul qiyama.
Amin.
Fi darin la yabla shababuha, wanazuoni wanasema katika nyumba hiyo peponi huko huzeeki, hakuna kukonga. Hapa wengine tunanyoa ndevu, wengine tunatia makeup, wengine tunatia hivi, tunajipamba vioo kwa sababu unakonga. Huko peponi shekhe, tujipindeni, la yabla shababuha, ujana haukongi huko, raha juu ya raha. Ukuluha daimun wa dhilluha, Mwenyezi Mungu anasema, anaisifu pepo, anasema vyakula vyake viko dom daima, huko ni neema juu ya neema, na kivuli chake ni dom daima. Tilka uqba alladhina ittaqaw, basi huo ni mwisho mwema watu waliojipinda na wakaniogopa mimi wakanicha mimi duniani. Wa uqba alkafirina an-nar, al-aya. Na wasiokuwa sisi sasa, wasiokuwa hawa wasiotaka kujipinda na kuacha matamanio haya, basi nao pia watapata mwisho wao. Kuna mwisho mwingine an-nar, huko ndiko kwingine. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto.
Amin ya rabbal alamin.
Tukirudi katika maudhui yetu, umoja, alwahda alislamia, alwahda wa da'wa alislamia. Kwa nini tunazungumza kuhusu umoja? Mimi kazi yangu, my task is very simple this evening. Is it evening or afternoon now? I think it's evening. Jioni ya leo kazi yangu ni ndogo. I'm just here to introduce the topic. Nataka mimi niwasilishe tu hii mada, lakini nisiitoe utamu.
Asante.
Maana ukiitoa utamu hii mada tena itakuwa hainogei. Mimi nimetia katika tangazo ambayo Sheikh Seif naye katusaidia kutangazia kwamba kutakuwa kuna muhadhara kabambe. Nimetumia neno la Kiswahili hilo, na watu nafikiri watakuwa wamevutika sana na msamiati huo, kwamba hii mada yenyewe ni nyeti, ni mada. Mimi nataka niikaribishe hii topic. Tunazungumza umoja, lakini nini maana umoja katika Uislamu? Ma maana alwahda alislamia? Walwahda neno la Kiarabu kutoka neno wahid, wahada yuwahidu tauhidan. Hata sisi tuna tauhid, tunampokesha Mwenyezi Mungu. Al-infirad maana kitu kwa pekee kiko. Sasa tatizo ni kwamba Waislamu vitabu vingi vimeandikwa. Ukienda ukiresearch katika mada hii alwahda alislamia utakuta vitabu vingi vimeandikwa. Maulama wengi wamezungumzia kuhusu hili. Makala nyingi zinachapishwa kila leo. Na mashehe wengi wamezungumzia mada hizi. Lakini the question is, mbona sisi hatuyafanyii kazi haya yanayoandikwa? Research nyingi mpaka to the level of PhD zimeandikwa, vipi tunaweza tukaungana? Kinachosikitisha kwamba Waislamu sisi ni watu ambao tunakwenda kwa daktari, tunakwenda kwa GP, tunaandikiwa vyeti vile na kila kitu, halafu tena hatuendi dirishani tukachukua dawa.
Subhanallah.
Sisi tunachukua vile vyeti halafu tunavikusanya, halafu tunavitia chini ya mto, tunalalia, halafu tena unaumwa tena, wasema inshallah Mwenyezi Mungu ataniafu inshallah. Sasa inshallah, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia ujisaidie, unaumwa wewe, una cancer. The umma is facing a biggest cancer. Umma sasa hivi una kansa kubwa sana, huu umma tunaoishi nao sisi. Lakini vyeti vipo, madaktari wamekwisha kutoa dawa. Kwa nini hamtaki kwenda kuchukua dawa? Hili ndio tatizo letu. Hili ndio tatizo letu. Kwa hivyo tunaomba kwamba leo isiyo kwamba theoretically kwamba ndo tumekuja hapa Sheikh atazungumza alafu tuondoke. No, no. Tunataka at-tatbiq. Actions speak louder than words. Waingereza wanasema vitendo vyazungumza lugha kubwa zaidi kuliko maneno. Actions speak louder than words. Tunataka watu vitendo, tunataka kuona dola za Kiislamu zinafanya vitendo, tunataka umoja huu unafanya vitendo. Na umoja isije kafahamika sivyo kwamba labda umoja manake sasa jamani, kama baadhi yetu Waislamu wanasema nad'u ila alwahda, tunataka tunapigania umoja, kwa maana kwamba kila mtu aache alo chake, madhehebu yake, nini zake, ili afate madhehebu moja tu au fahamu mmoja tu au hadha laysa maana alwahda alislamia. Hii si maana ya umoja wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu atuita umma na akajua kwamba umma huu utafanya nini, utatofautiana tu. Mwenyezi Mungu anapokuwa anatuita sisi kama ni umma wa mwisho, hajatuita kwa madhehebu yetu, hajatuita kwa misimamo yetu. Anasema baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnasi, kadhalika tumekufanyeni nyinyi watu wa umma wa mwisho. Umma, Mwenyezi Mungu hajasema nyinyi mashafi, nyinyi mashia, nyinyi masunni, nyinyi maibadhi. La, Mwenyezi Mungu anatumia, tazama hadha almanhaj alqurani. You see, Qurani ina methodology yake na njia yake. Mungu anatufundisha kwamba huu ubaguzi haufai. Ukajita we salafi, ukajita we ibadhi, ukajita we shia, ukianza kujimegua na kujibagua hapa ni kama kula nyama ya mtu. Mwalimu Nyerere alisema haya. Ukianza dhambi ya ubaguzi basi haishii hapo, na yana vitimbi vyake, kisha kwenda mbele ya haki huko. Lakini katika hili alipatia hapa kidogo, anasema kwamba ukila nyama ya mtu utarejea tena tu. Na sisi tunasema ukianza kujibagua katika Uislamu, under the umbrella of Islam, basi utaanza kujibagua, utaanza wewe utajita hivi, utaanza kumbagua huyu, labda huyu anasali hivi, huyu anasujudu hivi, huyu. Kwa hivyo ule ubaguzi hautaishia hapo. Sisi tumeitwa ummatan wasata, umma wa kati na kati, litakunu shuhadaa ala nnasi, ili muwe mashahidi kwa watu. Watu gani hao? Wasiokuwa sisi, wakituona tuone, look at them, they are different but one. Of course they have differences. Sisi tuna tofauti mbalimbali. Al-ikhtilaf daruratun kauniyya, yaqul ad-Dr. Yusuf al-Qaradawi, mwanachuoni mfakiri Islami mkubwa huyo, anasema al-ikhtilaf daruratun kauniyya, kuhitilafiana ni kitu, manake ni dharura ya msingi kabisa na ya kiulimwengu kabisa, na ni dharura na ni kitu cha msingi ambacho lazima tuhitilafiane. Tumehitilafiana katika ndimi zetu, tumehitilafiana katika maumbile yetu, tumehitilafiana katika tabia zetu, tumehitilafiana katika ufahamu wetu. Ndio maana tukapata ikhtilafu na akaja haya madhehebu na haya na haya. Maulama kama binadamu wamehitilafiana, hata na Mwenyezi Mungu ndio hivyo alivyotaka. Jamani, Mwenyezi Mungu kataka hivi, sha Allahu. Laiti Mwenyezi Mungu asingelitaka hivi basi, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia. Mwenyezi Mungu anasema laiti angelitaka, Suratu Yunus, la amana man fil ardi kulluhum jamia, basi watu wote ulimwenguni wote wangelikuwa waumini, wote wangepata dini moja, wakafuata mstari mmoja, wote angelitaka. Anamuuliza Muhammad, afa anta tukrihu nnasa, Muhammad, je, utawalazimisha watu, utawachukia watu, utasemeshana na watu, hatta yakunu mu'minin, mpaka wote waumini, wote wasilimu, ndo utasema nao, utaamiliana nao vizuri? Aljawabu la. Mungu alijua hivi kwamba sisi tutahitilafiana, alijua hivi na alitaka hivi. Wamehitilafiana masahaba, wamehitilafiana mitume. Nabii Musa na Nabii Harun wote walikuwa mitume, lakini wahitilafiana na wana tabia tofauti tofauti. Nabii Musa alikuwa mkali kuliko Nabii Harun. Suratul Qasas, fawakazahu Musa faqadha alayhi. Kidogo alikosana na yule mtu pale katika kisa kinavyokwenda, kampiga ngumi jamaa kafa. Faqadha alayhi, Nabii Musa aliua. Nakumbuka Nabii Musa aliua. Ilikuwa ni tabia, ni natural, ilikuwa ni nature yake, alikuwa ni mtu mkali, imemtokezea akakosea binadamu. Kwa hivyo kuhitilafiana ni kitu ambacho kipo, lakini umma bado unataka watu wawe wamoja tu. Masahaba, Mtume sallam katika hadithi tofauti aliwaambia hadithi moja katika qissatu Bani Quraidha, la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidha. Jamaa min as-sahaba, kundi la masahaba, basi msisali mpaka mfike Bani Quraidha. You see that? It is in their nature. It is in our nature as human beings. Lazima tuhitilafiane tu. Wengine wakasema time ya sala imefika la asri, tunasali sisi. Jopo la pili kasema, nyie vipi bwana, mnamkhalifu mtume? Msimkhalifu mtume. Mtume akasema vipi? Mtume akisema jambo lake lazima tumtii. Wakatoa hoja kundi la mwanzo akasema, Mungu lakini kasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, time imefika, hatumsubiri mtu, tunasali. Na wengine wakatoa hoja wakasema man yuti'ir rasula faqad ataa Allah. Watu wakatumia Qur'ani hapo, anayemtii mtume basi amemtii Mungu. Sisi ile kumtii tukuingoja kwamba tunataka kumtii amri ya mtume basi tushamtii Mungu. Allahu akbar. You see that? You see that? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka sisi tuhitilafiane, tusende mbali mpaka ile lugha ya Qur'ani ambayo imeshushwa ile. Tunataka tuwe wamoja, lakini lazima tutahitilafiana. Hii ni hali halisi kabisa. Ile lugha yenyewe ya Qur'ani, lughatul Qur'ani.
Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan, Mwenyezi Mungu anasema tumeteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum ta'qilun. Tumeteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Ile Qur'ani yenyewe basi, subhanallah, ule msamiati uliotumika ndani ya Qur'ani, Waarabu wenyewe pia walitofautiana katika kuifahamu, maulama hal kadhalika. Katika lugha ya Kiarabu yadun manake hand, one of its meaning, miongoni mwa maana zake yadun manake hand, mkono. Lakini je, swala la mkono yadun itatafsiriwa kila wakati itatafsiriwa kwa maana yake mkono? Ikhtalafa alulama fi, wakitilafiana maulama sasa na mufassirun na wanazuoni wakubwa wakubwa, aya kadha kadha, yadullahi fawqa aydihim. Mwenyezi Mungu anasema yadun manake mkono, yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mungu, kwa maana ndio maana yadun manake mkono. Je, Mungu anakusudia mkono kwa maana mkono? Jopo la maulama akasema he, Mwenyezi Mungu ana mkono, lakini kaifiyatuhu majhulun, namna mkono huo haujulikani, wa sualun anhu bid'a, na usije ukauliza mkono huo uko vipi. You see, ufahamu mmoja huo, that's one. Wengine wakasema haiwezekani kuwa Mungu ana mkono. You see that? Nini tofauti? Nini chanzo cha ikhtilafu hizi? Kwamba si tulitaka sisi tukhtilafiane, Mwenyezi Mungu ataka mwenyewe kutumia lugha ya yadun. Yeye ndo alotaka kwamba sisi tuhitilafiane. Alijua kwamba tutafahamu tofauti. Ufahamu wetu na lugha aliyotumia alijua. Wakasema haiwezekani kuwa Mungu ana mkono. Ukisema Mungu ana mkono na maana unaweza kumshabihisha na kiumbe. Wakasema no, hapa tutatia ta'wil, yadullahi bimaana quwwatuhu, maana nguvu za Mwenyezi Mungu. Mungu hana mikono. Kwa hivyo nuawilu sifat, ndio kaja sasa madhehebu yakaanza hapa, al-ikhtilafu al-fiqhiyya wal-ikhtilafu al-aqadiyya, kuna ikhtilafu sasa kifikhi. Hawa wakasema lazima tuje na school of thought yetu, wengine akida haliwezekani. Tatizo lililopatikana mpaka umma ukafika ulipo hapa uliposambaratika, kwamba tulishindwa kufahamu Mwenyezi Mungu katuletea kitabu ambacho lazima tutahitilafiana kwa kupitia kitabu hicho. Kwa hivyo kule kuhitilafiana kwetu, kufahamu tofauti katika kitabu hichi, tukaanza kujigawa sasa. Wengine wakasema our way is the only way. Wakajiita tena wanasema kuna msamiati wengine madhehebu mengine wanatumia wanasema alfirqatu najia, subhana, alfirqatu alnajia, kundi letu sisi ndio liloongoka zaidi kuliko yenu yote. Mtu anakuambia sasa mimi ndo super Muslim, njia yangu naifuata hii alfirqatu najia. Nyinyi watu wa sufi tu, nyinyi watu wa ibadhi, nyinyi watu nini nyima. You see that? Ushaanza kuwa block, ushaanza kuuvunja umma. Kwa hivyo alwahda wataqarub watasamuh, umoja na kusameheana na kuka, haimaanishi kwamba uache ushia wako. No, no. Kuwa na ushia wako kwa mujibu wa madhehebu uliochukua na maskola uliosoma, kuwa na uibadhi wako, kuwa na ushafi wako, kuwa na usalafi wako, but we have things in common. Kuna mambo ya msingi ambayo lazima tuungane. Nakumbuka kwa kumalizia, President Obama alipokwenda baada ya kuchaguliwa tu kuwa rais, alikwenda Egypt. I think ni nchi ya mwanzo ya Kiislamu aliyotembelea. Alipofika pale alizungumza maneno mengi na Waislamu walimpigia makofi sana. Miongoni mwa maneno aliyozungumza nilijifunza mengi katika hotuba yake ile. Anasema kwamba nimekipenda hichi kipande, ni kuwaonyesheni kwamba wenzetu wanajua kwamba wao wana tofauti, lakini ni wamoja katika lao. President Obama anasema so long as our relationship is defined by our differences. Tizama, katoka America, United States, anakwenda Egypt kwa sababu wana allies, wana wenyewe washirika wao na kila kitu katika mambo yao. Anasema sisi tuna relationship, tuna uhusiano wa kinchi, wa kitawala, wa kipolitics, wa kisiasa, lakini siku zote tutafaulu na siku zote tutakuwa wamoja ikiwa kwamba uhusiano wetu huu is defined by our differences. Tutauweka kwa kuchunga kwamba na kujali kwamba sisi tuna tofauti. Kwa hivyo anajua kwamba tuna uhusiano lakini tuna tofauti. Qala Abu Ishaq al-Huwaini, Imam Abu Ishaq akasema hivi, lazima ufate. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lazima ufate. Jamani, hii rai ya mujtahid bwana, shekhe fulani ndio yeye rai yake hii mujtahid, si lazima sote tuifuate hii eti. Waqala ulama akhar, wa ulama wengine pia wamesema. Kwani haitoshi mtu kusema la ilaha illa Allah Rasulullah kuwa ndugu yako? Haitoshi, haitoshi. Basi itoshe kwamba sisi ukimwona Shia, ukimwona Salafi, ukimwona Shafi, ukimwona Maliki, sisi ni wamoja Na tuna matatizo lazima tuyatatue, na tumemwita Sheikh Nassor aje kutufafanulia hii mada kwa kina, ili tuhakikishe kwamba tofauti zetu zisiwe ni chanzo cha kuzorota kimaendeleo, zisiwe chanzo cha kuzorota kimaendeleo. Hili ni tatizo. Lakini kwamba tuseme tutaishi kinyume na ikhtilafu, no, this is a dream. Hii ni njozi ambayo haitatimia. Si kweli. Sisi lazima tutahtilafiana kwa sababu ndo Mungu alitaka hivi. Kwa hivyo mimi nasaha zangu tu ni kwamba at-taassub, watu ule umimi na ule ukereketwa wa kidini, wa kimadhehebu, wa kifikra, wa kirai, mimi nahisi tuweke kando. Bila kupoteza muda mrefu, sasa nimpishe mwalimu wangu, shekhe wangu, Sheikh Sefu, ili naye aje kumkaribisha kigogo wetu huyo. Sawa sawa, mimi nitatumia neno simba, si japokuwa sikusudii simba mnyama. Katika lugha ya Kiarabu kina Sheikh Nassor wametufunza kuna vitu vya aina mbili. Kuna kitu kinaitwa al-haqiqatu wal majaz. Yaani kuna mambo unaweza ukazungumza kwa hakika kama yalivyo, halafu kuna saa nyingine unatumia fumbo. Waarabu wanasema raaitu asadan fi shari', maana yake nimemuona simba mtaani. Kimwambia mtu nimemuona simba mtaani, sasa atakimbia. Hakusudii simba mnyama. Ile sifa ya umadhubuti wa simba anapewa mtu. Nimeona mtu madhubuti kabisa mtaani. Kwa hivyo mimi namuita the king of the jungle. Mfalme huyu wa mwituni. Malikul Ghaba, Sayyidina wa Habibna Sheikh Nassor Al-Jabri. Leo bwana atatuelezea kinaga ubaga ili tunatakiwa tufanye nini ili tuungane na tuipeleke mbele community yetu. Bila kusema mengi, tafadhali Sheikh wangu, mwalimu wangu Sheikh Sefu Al-Maskari, tafadhal mashkuran wa majuran. Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kuchukua wakati mwingi, nitachukua dakika moja mpaka mbili kuanza kuwashukuru kwa kuacha kazi zenu mkaweza kuatendi hapa. Allah akulipeni. Na kama walivyosema mashehe wetu na kunipamba mimi katika sifa nyingi ambazo sina, na ni mtu ambaye sina ilmu, lakini wao wanapenda kunipamba mimi. Alhamdulillah, naitikia dua Allahumma amin amin. Na jambo lingine napenda kuchukua na nafasi hii kwamba mjitahidi muwe na sehemu yenu ili kwa future za watoto wetu na sisi wenyewe, kwa sababu kitu kikubwa mtu kuwa na pake. Kama tunavyojua, mtu anapokuwa na kwake anakuwa na siri nyingi zinajificha. Tusikubali kukodi tu kila time maholi, inabidi mjidhatiti ili mupate sehemu yenu, basi Allah atawafanikisha jua hilo. Na jitihada zipo kama uongozi ambao unajitahidi, na mashallah mpo sehemu moja nzuri, mmeshirikiana kwa uzuri. Allah atatujalia Waislamu wote tuwe kitu kimoja. Na ninachukua nafasi hii rasmi kumkaribisha shekhe wetu kipenzi chetu mtoaji mada leo, mada muhimu kabisa kama alivyosema Sheikh Sabri kwamba ni mada sio ya watu wa Islamu, ni mada ambayo inawahusu Waislamu wote duniani. Kama tunavyojua, si wageni kwamba dunia imeharibika, Waislamu kila kona wanagombana na kutukanana na kukashifiana. Hii ni aibu katika jamii yetu au katika dini yetu ya Uislamu. Basi namkaribisha rasmi Sheikh wetu kipenzi chetu Sheikh Nassor kutoka London, kwa sababu time imekwenda, aanze na muhadhara ili tupate dakika nzuri au masaa mazuri aweze kuongea, halafu mtu labda ikiwa atakuwa na masuala mawili matatu yataletwa kwa shekhe ili aweze kuyajibu. Nawashukuru kwa kunisikiliza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh Nassor. Shukran. Inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن ونبينا وحبيبنا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحباب الكرام، ndugu zangu watukufu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila neema na fadhila ambazo alizotujalia na kutuneemesha juu yetu, mpaka akajalia tena kuja kukutana nanyi hapa katika jioni hii ya leo insha Allah Ta'ala. Na pia nawashukuru wanakamati wote tangu Ustadhi Sabri na mwenzake Sheikh Nassor hapa na Sheikh Saif al-Miskiri, ambaye wote waliokwenda mbio na kamati nzima ambayo ipo katika uongozi, wote nawashukuru inshallah kwa kunialika na kuja kukutana nanyi katika jioni hii kuzungumza masala ya umoja katika dini yetu au katika community zetu. Taib, basi nawashukuru, nasema Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri wale wote walioandaa kitu hichi inshallah, na malipo yao Mwenyezi Mungu atawalipa yaum alqiyama biidhnillah ya rabbil alamin.
Anta kadhalik.
Taib, nikija katika suala ambalo Sheikh Sabri ameanza kulifungua rasmi, ambayo ndio maudhui ambayo tunataka kuizungumza katika masala ya umoja. Pale tuliona au tulimsikia Ustadhi Sabri, mashallah, jazakallahu khaira, kwamba ametaja ile taarifu ya umoja, amefahamu nini maana ya kitu umoja, taib, na nini makusudio ya umoja, na ndani yake akaonesha masala ya ikhtilaf ambazo ikhtilafu alkaunia, nazo ni ikhtilafu alkaunia, ni masala ya kimaumbile ambayo binadamu hana hila, huwa anakhtalifiana katika mambo hayo kama alivyotaja kwenye lugha na mengineyo. Lakini dini yetu tukija nyuma sasa, ambayo ndio nukta ambayo mimi nataka kuizungumza zaidi, kwamba dini yetu pamoja na ikhtilafu zote ziliyopo katika ulimwengu au katika umma au katika jamii ambazo tunazoishi leo, taib, ni kwamba still dini yetu imetutaka sisi tuishi pahala pamoja na tuwe pamoja, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mnakumbuka katika Surat Al-Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii mtu akikuuliza amri si amri?
Amri.
Amri, sio?
Naam.
Sasa ikiwa jambo ni amri ambalo kaliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nini hukumu yake linakuwa?
Kufuata, kutekelezwa.
Ha? Inakuwa nini hukumu yake? Hukumu yake ni wajibu. Taib, ile wa'tasim, ile ni amri, kama kusema wa aqimu sala ni amri. Tumefahamiana? Kwa hivyo ikiwa kitu chochote kimekuwa ni amri, ina maana hilo jambo hapana budi kufanywa nini? Kutekelezwa kwa kila hali. Na sisi tunazungumza kuhusiana na kitu umoja. Kisha katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wala tafarraqu.
Nini hukumu wala tafarraqu, msifarikiane? Nini tuite hukumu yake?
Tusitengane.
Tusitengane. Nini hukumu ya tusitengane? Ni wajibu vile vile, sio? Lakini hii moja ni amri, hii ya pili nahi, ni katazo. Umeona watu wanaisoma aya kila siku, au hatuisomi aya kila siku? Tunaisoma kila siku, lakini pangine mtu hafahamu vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusudia pale pahala. Wewe unasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, lakini hujui pale pamoja katika siyaki moja kuna amri na makatazo hapo kwa hapo, wewe hushtuki.
Tayib, tayib.
Lakini ile moja ni amri na ya pili anasema wala tafarraqu. Taib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-i'tisamu min Allah wal farqu min ash-shaytan.
Subhanallah, subhanallah.
Umoja, ukiona watu wako wamoja, na huu umoja na tunaozungumza ni umoja ambao amma, yani wa umma. Taib, basi ujue ni jambo la Mwenyezi Mungu hilo Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiona katika umoja huo watu wamefarikiana, basi ujue hapo katikati kishaingia shetani. Kishaingia nani? Shetani. Sasa nitakwambieni, umoja katika Uislamu unagawanyika katika sehemu mbili kubwa. Na nini khas? Khas manake umoja unaoanzia ndani ya nyumba yako. Umoja ambao unaanzia ndani ya nyumba yako, wewe na mkeo na watoto wako. Vipi mnaishi katika umoja wenu? Hali nyinyi mko pamoja au mmefarikiana? Hicho kigezo kimoja cha kwanza kabisa. Inafaa kila Muislamu ajipime na kipimo kama hicho. Hal mimi naishi ndani ya nyumba yangu? Taib, hal mimi niko pamoja kweli na mke wangu na watoto wangu, au tuko farka, mimi baina ya mke wangu na watoto wangu, kila mmoja anakwenda kivyake vyake na ana idea zake zake. Hii inaitwa khasa. Lakini amma am, yani ni kujenga umoja wa pamoja katika jamii ya Kiislamu, kuanzia katika community mpaka kufikia katika dola, mpaka kufikia katika ulimwengu mzima. Tayib, tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza Uislamu, Uislamu ulianzia wapi?
Allahumma salli.
Maka. Watoto nataka mfahamu Uislamu ulianzia wapi? Maka. Tayib, hapo ndo ulipoanzia Uislamu. Lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 13 kuishi Maka katika kuwalingania watu katika neno la tauhidi la kuwaita katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapata amri ya Mwenyezi Mungu baada ya kupata dhilla na mashaka makubwa ndani ya Maka, akaona Mwenyezi Mungu amtakie mja wake huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhajir kutoka Maka kwenda Madina. Tumeiona Maka, Makuraish walimreject Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi wao hasa wale wenye kuwa na daula na mapesa na matajiri na wenye ulwa katika mji wa Maka wakati ule, walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi, na wengi hawa ni katika jamaa zake, ni wengi katika jamaa zake, manake wengi katika hawa walikuwa ni katika zile butuni 12 kubwa za Kiquraish. Quraish ni kabila moja, Al-Quraish, kama leo kusema Al-Saud, au kusema mathalan Al-Said, au kusema mathalan Al-Harith wa hakadha, yani katika kabila za Kiarabu. Al-Quraish ni kabila moja, lakini fiha al-butun, ndani yake kuna matumbo tofauti ya kabila ndogo ndogo za Quraish. Kwa hivyo wale 12 wakubwa wale waliokuwa top kabisa, ambao wenye kujiweza na waliobeba dhima ya mji wa Maka, wengi wao walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam.